Unaishi na mtoto wa watu, hujalipa mahari. Huna sauti kwenye nyumba. Ukitaka kuomba chakula unazunguka. Unasema hivi, sijui saa ngapi saa hizi. Anasema kwa nini? Hey, nataka tu kujua sijui saa ngapi. Anasema saa 8. Hey, kumbe ndio maana. Ndio maana nini? Yaani ubao. Ya, unaogopa kudai. Unadaije chakula kwa mwanamke ambaye hujamtolea mahari? Na baridi hili la Dar es Salaam unaogopa hata kudai maji ya moto. Unabaki tu sijui nioge, sijui ni. Anakuambia kwa nini usioge? Ai, maana baridi la leo. Kwa hiyo ulitaka maji baridi, nani? Maji ya moto ingependeza, yani unaogopa kwa sababu unaishi na mtoto wa watu hujamlipia mahari. Akisema nenda kwenye msiba, unaomba Mungu arudi. Unapiga simu mara kwa mara, mmefika salama, mmefika salama. Kwa hiyo ulisema unarudi lini? Nikwambia Ijumaa ijayo. Oh, aya, aya, aya. Inafika Alhamisi, Alhamisi unaanza kuuliza, ulisema kesho eh? Ulisema kesho eh? Inafika Ijumaa asubuhi saa 11, uamke ujiandae, huna uhakika kama atarudi au atabaki, maana hujamtolea mahari.